Karibu, hii ni Fantastic Agency Afya Tips. Ni channel ambayo inakupa fursa wewe kujifunza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza faida za kutumia karoti. Na najua watu wengi tunatumia karoti kama kiungo, lakini pia karoti inaweza kuwa na faida nyingi kama ikiliwa yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutajifunza faida mbalimbali ambazo utazipata wewe pale endapo utaweza kula karoti. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuzifahamu hizo faida. Kabla tujaanza, nikukumbushe tu kwa wale wageni, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa hizi. Faida ya kula karoti kwa afya ya mwili wako. Asilimia kubwa tunapenda kutumia karoti kama kiungo na si kula karoti kama karoti. Wataalamu wanashauri ili uwe na afya bora unatakiwa ule karoti 6 kwa wiki au moja kila siku. Unaweza kula karoti iliyochemshwa, juisi ya karoti au mbichi. Ulaji wa karoti unaweza kusababisha kupata faida zifuatazo. Namba 1, karoti husaidia kuimarisha macho kuona vizuri, mfano tatizo la kutoona vizuri usiku. Pia inasaidia kuondoa matatizo ya allergy kwenye macho, mfano macho kuwasha kwa sababu ya vumbi. Karoti pia inarutubisha seli mwilini na kuzifanya zisizeeke haraka. Hii inatokana na uwepo wa vitamin A ambayo ni muhimu katika kuimarisha uwezo wa macho kuona vizuri. Namba 2, huifanya ngozi iwe nzuri na yenye afya. Kama utatumia kurutubisha ngozi yako, karoti inaweza kuifanya ngozi yako iwe nzuri. Unachotakiwa ni kuikwangua kwa kutumia blender kiasi unachotaka. Tia asali mbichi kijiko kimoja kikubwa,